Naitwa Ali Salvatori, diwani na kata Mkomaindo. Niko na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Masasi, kuna injinia, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, kuna mjumbe hapa kamati ya ujenzi, ni mjumbe ambaye ametokana na jamii. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa shule mpya kata Mkomaindo. Mradi huu wenye thamani ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 331,600,000 ambazo tumezipokea mwezi wa 4, si ndio? Tumezipokea mwezi wa 4 na ndani ya mwezi wa 4 au mwishoni tukautambulisha mradi kwa wananchi kupitia vikao vya ndani na mikutano ya hadhara. Mradi umeanza kutekelezeka mwezi wa 5 katikati kwa kuanza kusafisha eneo, wananchi walishiriki, wataalamu wetu wakaja kupima msingi ya majengo, wananchi walishiriki kwenye kuchimba msingi, kujaza kifusi, lakini pia na gharama za kumlipa mlinzi kwa muda wote wa mradi ndani ya siku 90 ilikuwa ni kazi za wananchi. Nishukuru halmashauri, ile eneo lilikuwa ni eneo la open space, lilikuwa ni eneo la parking, lakini kwa kujua umuhimu, mkurugenzi kwa maana ambaye niko naye hapa mbele, yeye alikubali kutoa ili eneo kwa kufuata zile taratibu za kubadilisha matumizi ya ardhi. Ilipelekwa kwenye management likajadiliwa, likapelekwa kwenye kamati ya mipango miji likajadiliwa, likapita, hatimaye likaja kwenye kamati ya fedha na likaja kwenye baraza la madiwani, likapata baraka zote na taratibu za kubadilisha matumizi ya ardhi ikafanyika. Nishukuru sana halmashauri kupitia wataalamu wake, idara ya elimu msingi, idara ya ujenzi, manunuzi pia, kwa namna walivyotushauri kwenye usimamizi wa huu mradi. Na hatimaye leo kama mnavyoona mradi una asilimia zaidi ya 90 na kitu unakwenda kukamilika. Kubwa zaidi ni washukuru jamii iliyozunguka ile eneo kwa kuweza kuulinda mradi kwa kipindi chote wakati unatekelezeka mpaka tunafikia hii leo, hatujapata tatizo lolote la kuibiwa vifaa wala hujuma ya aina yoyote. Kwa nawashukuru sana wakazi wa Mkomaindo. Lakini mshukuru mkurugenzi ambaye yuko hapa leo mbele yetu. Ni mkurugenzi mpya kwenye halmashauri ya Masasi, lakini kwa namna alivyotoa ushirikiano kwenye huu mradi, kwenye hatua hii ambayo yeye ameileta. Sana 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 kwa namna alivyotoa ushirikiano. Na mkurugenzi, ni kuombe Mkomaindo pawe kama nyumbani kwako. Hii shule mpya ni shule ambayo imetoka kwenye ile shule ya msingi Mkomaindo pale juu. Shule ya msingi Mkomaindo pale ina wanafunzi 1531 na ndio chimbuko la mgawanyo kupata shule mpya. Ni matumaini yangu baada ya kuongea na mwalimu mkuu, tumeambiwa watakuja wanafunzi hapa watakoleta sio chini ya wanafunzi 700. Lakini pia ni ushukuru ngazi ya mkoa, ile timu ya ukaguzi ya miradi ya mkoa walipokuja hapa, kuna ushauri ambao walikuwa wametoa na kama tutautekeleza, nadhani mpaka kufika miaka 3 mbele hii shule tutakuwa na majengo ya kutosha. Lakini pia nishukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alipotutembelea hapa, kuna maneno alituhusia. Alisema tarajii kusikia mradi huu hapo unaongezwa fedha kupitia kwenye mapato ya ndani, na sisi tuliaishi yale maneno kwenye ngazi yenu nyinyi, ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata, na hatimaye leo tunazungumza mradi huu unaelekea kukamilika na hatuna dalili zote za kuongeza fedha kupitia mapato ya ndani. Nishukuru management ya shule ya msingi Mkomaindo ambaye inaongozwa na mwalimu mkuu huyu hapa pamoja na kamati yake ile ambayo iliungana na kamati ya jamii walivyosimamia huu mradi. Mkurugenzi, Mimi ni kwa uzoefu ni mjumbe wa ukaguzi wa miradi ya halmashauri ya mji miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ninajua changamoto tulizokutana nazo kwenye miradi mingine huko wakati tunaenda kukagua, afu nije kulinganisha na huu mradi ambao tumetekeleza kwenye kata yangu. Mimi najisikia sana faraja. Yale yaliyokuwa yanatokea kwa wenzangu, changamoto ndogo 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 kwenye kata yangu haijatokea, na ndio maana nimeamua nipongeze hayo makundi, na ndio maana nimechelewa kusema inawezekana kwenye halmashauri ya mji ndani ya miaka 3 mpaka 4 kwenye miradi hii ni kubwa ninayozungumzia, huu ndio kwa mradi wa kwanza hatujaongeza fedha kutoka mapato ya ndani.
Makofi kwa mheshimiwa.
Na nitoe wito sasa, mkurugenzi upo, na kwa bahati nzuri sana kwenye vikao vyetu vya kamati ya fedha, sisi kama madiwani tumeshasema kwa sasa fedha zote tunazipata kupitia serikali kuu, tunaomba tuzisimamie vizuri, tuepukane na hadha ya kuongeza fedha kupitia mapato yetu ya ndani. Na hilo naamini kabisa wewe umekuja umeleta matumaini mapya na ni mazuri, tumekuangalia, tumekupokea, nadhani hili tutalisimamia vizuri kupitia wataalamu wako hao. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru serikali. Wanamkomaindo hawana cha kumlipa Mama Samia. Walichosema wao wanashukuru sana kwa kazi ya hiyo ambayo wamewatolea hapa Mkomaindo, kwa sababu ilikuwa watoto hapa kwenda kusoma kule Mkomaindo hospitali nani Mkomaindo shuleni. Maana yake kuna kilomita nyingi sana hapa ambapo watoto wanapata shida, ambayo ilikuwa inasababisha utoro pamoja na mambo mengine. Lakini kwa hili hapa, si hapa tunachohitaji kumlipa ni kuhakikisha watoto wetu hapa wanasoma na ufaulu unakuwa nzuri kabisa. Asanteni, kushukuru mkurugenzi.
Asante, naomba makofi kwa mheshimiwa. Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Salvatore, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mkomaindo.
Asante.
Ni diwani pekee ambaye umeweza na umefuzu. Kwa kweli unastahili maua.
Asante.
Na Chama cha Mapinduzi kiko macho, na mwenyekiti wetu wa kata Chama cha Mapinduzi ameona.
Ndio.
Mimi niwapongeze sana viongozi wa kata hii na wananchi wote kwa ujumla.
Asante.
Ahadi kubwa tutakayoitoa ni kuhakikisha ya kwamba tutakapopata pesa hata iwe ya mapato ya ndani, basi tuongeze madarasa.
Asante.
Lakini lingine la msingi, nimeshaweka msawazo ili tuweze kuleta walimu.
Nashukuru.
Walimu ndio wa umuhimu sana hapa, waweze kutusaidia kazi. Na mara moja mdhibiti ubora akikubaliana na hii shule, sisi tutaleta walimu wa kutosha ili kazi iendelee. Na niwapongeze TASAF, nilisikia wameunga mkono hapa.
Ndio.
Kwa kweli ni jambo la mfano la kuigwa. Na nitoe rai kwa serikali ya kata hii itakapofikia kuhitaji msaada tena, tushirikiane ili kuweka level, tupande maua, watoto waweze kuja kuripoti. Tunaomba Mungu haya yaliyobaki mapungufu machache, mwalimu mkuu atasema lini tunatarajia kukamilisha, ili mara wakaguzi watakapokuja kukagua na kuikubali shule yetu, basi mimi nipange walimu, kazi iendelee.
Nashukuru.
Nichukue nafasi hii nikupongeze sana mwalimu mkuu wa Mkomaindo shule ya msingi, na uje utupe ahadi ya kukamilisha lini, hasa madirisha, madawati, vyoo vya wanafunzi, ili tuweze kuingia kazini na meza na viti vya utawala, kwa sababu naona jengo zuri la utawala limekamilika. Tukukaribishe sana mama.
Asante, asante sana,
Hongera sana mama. Ni mwalimu mkuu ambaye ni wa kuigwa na ni mfano.
asante sana, asante sana,
Naomba walimu wakuu wote wa halmashauri ya mji wa Masasi waige kwako, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkomaindo.
asante sana,
Hongera sana.
asante sana, asante sana,
Karibu tuambie ahadi ya kukamilisha ni lini?
asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Susan Mwaya, ni mwalimu mkuu wa shule mama Mkomaindo, ambayo shule iliingiziwa shilingi milioni 331,600,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya yenye mkondo mmoja. Baada ya vikao vya kamati mbalimbali tukiwahusisha na wananchi, iliamuliwa kwamba hii shule ije ijengwe hapa katika mtaa wa Darajani kwa ajili ya kusogeza huduma za jamii, kwa sababu katika kata yetu tunayo shule moja tu na watoto walikuwa wanatumia umbali mkubwa kuifikia ile shule. Kwa hiyo tumejenga hapa.
Hii shule yetu sasa hivi iko katika hatua za umaliziaji. Kama mnavyoona ni kwamba tumebakiza haya madirisha ya aluminium ambayo fundi ametuahidi kwamba kesho Ijumaa tarehe 14 atakuja kufunga hayo madirisha ya aluminium. Lakini pia changamoto kubwa tulipata katika matundu ya vyoo vya wanafunzi. Matundu yale ya vyoo vya wanafunzi tulichimba mashimo ya awali, ambapo baadaye baada ya kutembelewa na watu mbalimbali ikiwemo na kundi kutoka mkoani, walitushauri kwamba pale tulipochimba mashimo sio sehemu sahihi, kwa hiyo mashimo yale tuyahamishe ili ikiwezekana baadaye pale ambapo pana mashimo yale patengenezwe viwanja vya wanafunzi vya kucheza. Kwa hiyo tulifukia mashimo ya awali na tukaanza kuchimba tena mashimo mengine. Kwa hiyo hii imetusababishia kidogo katika ujenzi wa matundu ya vyoo vya wanafunzi hasa vya msingi kuchelewa, lakini tunaahidi kwamba baada ya wiki 2 kuanzia sasa vitakuwa tayari, kwa sababu mashimo yameshachimbwa na tayari yameshajengewa ndani na msingi wa vyumba vile vya matundu ya vyoo ya tayari umeshajengwa. Kwa hiyo mafundi wanaendelea na ile kazi. Tunaamini baada ya wiki 2 mkuu ile kazi itakuwa tayari. Mimi nawashukuru sana, naishukuru serikali ya Tanzania hasa kwa Mama Samia Suluhu ambaye anaendelea kutuona Watanzania wote, hata tulioko sisi huku pembezoni mwa Tanzania anatuona na kuona matatizo tunayoyapata katika uwezeshaji katika sekta hii ya elimu. Shule ya msingi Mkomaindo ina wanafunzi wengi ambao wapatao 1531, kiasi kwamba katika darasa moja lina uwezo wa kukaa au linaweza, yani tunafundisha watoto wasiopungua 185, kiasi kwamba unashindwa hata kumfikia yule mtoto wa mwisho. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuliona hili, yani tunampa pongezi nyingi sana, aendelee, na sisi tunamtakia maisha mema, ili miaka 5 ijayo tunajua tutapata mengi zaidi. Asanteni sana.
Mhandisi, zungumza, hali ipoje ya miradi yako?
Kwa majina anaitwa Ombeni Usiri, ni mhandisi wa mji Masasi. Tulipokea miradi hii ya BOOST katika shule sita za halmashauri ya mji Masasi, ikiwepo shule ya Kambarage, shule ya Mumbaka, shule ya Kitunda, shule ya Mkuti, shule ya Mtandi pamoja na shule hii ya Mkomaindo. Katika upande huu wa shule ya Mkomaindo tulipokea shilingi milioni 331,600,000 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya mkondo mmoja ambayo inakuwa na madarasa 9 yakiwemo ya mawili kwa ajili ya wanafunzi wale wa awali. Tuna jengo la utawala, tuna matundu ya vyoo 8 kwa wanafunzi na mawili kwa ajili ya staff. Hapa kwa upande wa ujenzi tuko almost 95%, sababu kitu kilichobaki sasa hivi ni umaliziaji tu wa matundu ya choo ya wanafunzi. Kwa ujenzi tumekamilisha kwa asilimia kubwa na bado tunaendelea na ukamilishaji huo wa matundu ya vyoo. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hizi fedha na miundombinu hii kuendelea kukamilishwa katika halmashauri yetu.